Vai, usifanye hivyo mke wangu. Naomba nisamehe. Na nakuahidi nitakusikiliza wewe tu.
Nataka unifanyie jambo hili moja. Tofauti na hapo, mimi siwezi kukusamehe.
Jambo gani hilo? Sema chochote nitakusikiliza. Unajua mimi sipendi kabisa tugombane. Tuliongea vitu vingi tu kwa hasira.
Nataka wape muda wa mwezi mmoja, ba mkubwa na anti, kisha waondoke zao. Hapo nitakuwa nimeshakusamehe.
Huo ni mtihani mzito sana Vai. Lakini hawana makosa.
Wao kuwa hapa ndo sababu ya wewe kumchukia baba yangu. Mnamuundia tume. Hauoni kama kuna shida hapo?
Kwani huwezi kunisamehe bila masharti mke wangu?
Siwezi Kalito. Tena niko lazima niondoke na baba yangu, nikuache wewe na hawa. Huo ndo msimamo wangu Kalito. Tena nataka waambie mbele yangu.
Vai, mbona sio fair kwa hicho ambacho nakifanya lakini?
Utachagua Kalito. Sina muda wa kukubembeleza.
Samanini sana wazee wangu. Nimekaa nimewaza. Nimeona kuna sehemu nilikuwa nakosea. Nimegundua natakiwa ni upande wa mke wangu na baba mke wangu, kwa sababu wao ndio muhimu zaidi kuliko nyinyi, baba mkubwa na shangazi. Najikuta nakumbana na mke wangu na nataka kumfukuza baba mkwe wangu. Hii yote ni shinikizo lenu, kwa sababu hamjawahi kumpenda mke wangu kipindi chote hicho ambacho mko naye, hasa hasa we Auntie Zai. Kwa hiyo uamuzi wangu ni huu. Nawapa wiki 2 mpaka 3 mwe mmeshaondoka hapa nyumbani kwangu. Mke wangu na baba mkwe watabaki hapa, maana niliwachia mke wangu kipindi niko safari. Nimerudi na nawashukuru, lakini naombeni muende baada huo muda nilowapa.
Ujumbe mmeupata? Poleni sana. Mambo ya mapenzi sio mambo ya kuingiliwa jamani.
Nimerudi makusudi sababu najua huwezi kuwa sawa.
Niache mwenyewe tu. Najisikia vibaya sana, hujui tu.
Naelewa dadangu, kuna wakati ukifanya jambo usijilaumu sana. Kila kitu hutokea kwa sababu.
Natamani nimuombe msamaha, lakini hapatikani. Sijui kajiua, maana amefanya kitu bila ridhaa yake.
Sikia dada, wanaume ni tofauti na sisi wanawake. Hawezi kujizuru, sana sana atajenga chuki tu juu yako.
Haya yote amesababisha Kalito. Fikiria, hajanipigia simu toka alivyoondoka. Amekaa na mimi wiki 2 sawa, lakini alikuwa anataka kunitumia tu. Ona, anasababisha mpaka anafanya vitu vya ajabu sana. Hii haiko sawa mdogo wangu. Nimemkosea sana kijana wa watu mimi. Namchukia Kalito, simpendi na sitaki hata kumuona.
Kujiongeza vipi? Na oda imeshatoka.
Au hujaelewa wewe?
Yaani dada, kuna vitu unatakiwa kujiongeza na wewe ujue.
Kuhusu nini? Na Karito kashatamka kuwa sisi tuondoke. Nini hujaelewa hapo?
Kwa hiyo kwa maelezo aliyotoka wewe hujahisi chochote? Kuna jambo lipo nyuma. Kaito namjua vizuri sana. Hawezi kuongea hivyo kwa akili yake ya kawaida.
Kwa hiyo pale kaongea kwa akili ya nani? Sikia Dagaa, naelewa vizuri mambo ya mapenzi. Simlaumu Kalito, ila tunatakiwa tuondoke hapa.
Tuondoke? Kwa nini tuondoke hapa?
Tulikuja na swala moja tu Dagaa, tukae na Vai kwa sababu mumewe alikuwa anasafiri. Kumbuka Vai ilibidi tukae naye kwa sababu kulikuwa na uangalizi mkubwa kutokana na mimba zake kutoka. Sasa usisahau mumewe ndo karudi, tunatakiwa tusepe.
Sawa. Uko sahihi lakini.
Hakuna cha lakini Dagaa, fanya tuondoke. Mimi siwezi kuendelea kuishi hapa kiukweli.
Sawa. Lakini mimi nitajaribu kuongea na Kalito. Sioni kama akili yake.
Hayo ya kwako, ila mimi najiandaa niende zangu kabla hizo siku ambazo nimepewa.
Tamara, nimekuja kwa sababu sikutaka unidhalilishe pale maskani, ila ujue kuwa si kwa kupenda kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia maskani pale hawajui lolote lile?
Hakuna unachokijua. Mimi unajua ni mtoto wa kiume na kaba.
Safi. Mbona umezima simu yako? Nini shida? Nimekukwaza sana?
Sina jibu la swali lako, ila leo natakaje? Maana niko tayari kufanya kama siku ile. Yaani leo sitaki uniitie kelele za mwizi au nakubaka. Sitaki kabisa. Tamara, mbona unalia? Nishasema niko tayari kukuhudumia. Tena sitaki pesa yako kabisa. Asa kwa nini unalia? Kuwa na amani kabisa, mi nipo hapa.
Najua nilikukosea kufanya vile Abduli, lakini sina nia mbaya. Naomba unisamehe.
Tamara, mimi nimekuelewa na ndio maana niko hapa.
Una hasira na mimi au hauko sawa na mimi? Najua nimekukosea. Naomba radhi kwa hilo. Please. Najiona mkosefu kwako. Please Abduli. Naomba unisamehe.
Nimekosea sana. Anti Zani mtu mwema tu kwangu, Dagaa pia, lakini kama nipo kifungoni, yaani nipo njia panda, mke wangu au ndugu zake. Tamara, mbona upatikani? Natamani nije saizi kwako, lakini utanifikiriaje? Nachanganyikiwa mimi.
Kai, kwa hapo uliponifikisha, sina mapenzi na wewe kabisa. Yaani najifosi tu sababu ya baba yako, maana roho yake ipo kwako. Aliahidi kama atatokea mtu atakuumiza, basi hatoshindwa kumtoa uhai wake. Ya Rabbi nafsi yangu.
Sina la kuongea hapa nilipo. Yaani siwezi kujibu chochote Tamara.
Abduli, naomba unijibu chochote, ili mradi tu nafsi yangu iwe huru. Naumia sana, nahisi kama sijatenda haki kwako. Naomba nisikie sauti yako ya kunisamehe tafadhali.
Tamara, niache basi niende kama unihitaji kimwili.
Abdul, tafadhali, naomba usiwe hivyo. Naomba unipe adhabu yoyote, mimi nitakubali.
Tamara, sina adhabu yoyote ya kukupa. Mimi ni kijana maskini tu dadangu, na siwezi kutafuta haki kwenye kipato dhidi yangu. Tamara, mimi naomba niende, maana muda wangu wa kazi naona umefika na sijafikisha hata ile robo ya hesabu.
Najua unajilaumu kwa yaliyotokea, lakini mimi ni mtu mzima, najua kwamba hilo ni shindikizo, sio akili yako.
Sina majibu baba. Nahitaji kuwa mwenyewe ili niendelee kutafakari.
Sawa, lakini mimi najua ukweli na najua kwamba sio kusudio lako kuongea wewe vile.
Moyo wa mtu ni kichaka baba mkubwa, na usipendelee kumwongelea mtu moyo wake kwa sababu hujui anawaza nini.
Sijakuelewa hapo unamaanisha nini?
Unatakiwa uelewe, binadamu sio mtu wa kumwamini hata siku moja. Ni rahisi sana kubadilika.
Unamaanisha unachokizungumza?
Ndiyo, najua ni ngumu kuamini, lakini sijashinikizwa na familia yangu ni bora kuliko nyinyi.
Kalitu mwanangu.
Mke wangu alibakwa na mume wa Ntizai. Alipitia mateso makubwa sana na hakuna yeyote aliyejali. Wacha nimjali mke wangu, maana nyinyi sio watu sahihi kwetu. Narudia tena, nilichokizungumza ni akili yangu na wala sijashinikizwa.
Umeamini maneno yangu Dagaa? Shida yako mbishi sana.
Dada, naona kama naota. Mbona kabadilika ghafla hivyo?
Binadamu hawana fadhila. Shika hilo neno langu.
Najua hii sumu inatoka kwa Vai dada. Pamoja Kalito kaongea maneno yote haya, lakini sumu inatoka kwa mwanao.
Ni vile siwezi kumkana, sababu historia inanihukumu, lakini katufanyia unyama sana.
Kiukweli mimi kabla hata hizo wiki mbili hazijaisha naondoka zangu.
Mimi nitakwenda kwa mwanangu Lili. Nyumba ile siwezi kukaa, nakumbuka matukio mbalimbali.
Twende tu nyumbani dadangu, mimi nitakupa mahali pa kukaa.
Nitaenda kwa mwanangu. Vai amenifundisha mengi sana Dagaa.
Uende kwa Lili. Lili ndo hataki kuona kabisa. Hataki kuona kabisa wewe Lili mwanao.
Damu mzito kuliko maji. Nitaomba msamaha, atanielewa.
Utakuwa unamuongezea mzigo, lakini hali yuko pale pale. Ana wewe tena uende pale pale. Wewe ushaliwaza hilo?
Kila mtu atakuwa na haki Dagaa. Yeye yuko kwa mwanawe Kevi, mimi nipo kwa mwanangu Lili.
Mama, ni usiku saa hizi. Unapiga simu unataka nini?
Nimekuletea chakula. Najua hujala hadi saa hizi. Na sijapata kabisa simu yako ya kunituma.
Abdul, naomba utoke uniache mwenyewe.
Mimi nitaondoka kwa sababu najua hapa ni kwako. Lakini mimi najali afya yako na najali kila kitu kuhusu wewe. Tamara, mimi nimefanya ungwana tu na msaada. Kama unaona sijafanya chochote, basi naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe. Umefanya kosa kubwa sana kuja hapa bila kukupigia simu. Unaona hii nilokuwa nayo ni kwa ajili yako. Naishi hivi kwa sababu yako. Ondoka Abdul. Ondoka, na sitaki kukuona tena katika maisha yangu.
Tamara, una uhakika na hicho unachokisema?
Ndio, nina uhakika. Sitaki kukuona. Ondoka. Naomba utoke na usirudi tena hapa ndani. Toka Abduli.
Bamkwe, unajua nimegundua kwamba kuna jambo la kuwa nakosea sana. Yaani kwa upande wa watu ambao sikutakiwa hata kuwasikiliza.
Vai kaniambia kila kitu. Sitaki kukulaumu, lakini nataka uishi kwa amani na mkeo.
Ila kuna jambo nataka nikueleze. Amebadilika sana.
Naelewa, lakini kama kuna kitu hujanoti.
Kitu gani hicho? Mbona kama unanitisha?
Vai ana shida, saikolojia inamtesa. Tangu abakwe haipo sawa. Inabidi umuelewe kwa hilo.
Samahani sana baba. Yaani nilikuwa silijui kabisa hilo. Na hata sikuwaza. Samahani sana.